Kibenge TV.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Esther.
Estela, unasoma?
Ndio.
Asante.
Cinquième.
Unaenda 5M au
Cinquième.
na maana unaenda msingi?
Ndio.
Tuambie kwanza unasoma aje? Unaishi na nani nyumbani kwanza?
Tunaishi na dadangu.
Huyu mtoto je?
Ni wetu.
Wakati mamako hayupo, babako hayupo, kisha mnaishi aje na huyu mtoto na anakuwa wenu, ni mtoto wa dadako?
Ata mama aliweza kumzala akafika na fariki.
Oh, pole sana. Ina maana huyu mtoto umemkomalisha na dadako?
Ndio.
Nyumbani unaishi tu na dadako?
Ndio.
Dadako anafanya kazi gani?
Alienda chukuza matembele.
Sasa niambie unasomaje wakati ina maana dadako anaenda kuchuuza matembele, wewe unabakia na mtoto. Kisha wakati wa masomo unafanya aje?
Wakati wa masomo aenda kutafuta shapata naweka aone sasa atatudumia kwa masomo.
Mko wangapi?
Mie na dadangu na mtoto.
Pole sana. Omba wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, unaweza penda wakusaidie nini wewe na familia yako pia na masomo yako?
Naweza penda wanisaidie, waniuzie makae, bike, shakoshi na bwate, pia na manguo ya kuvaa.
Au mtoto wenu anaanzaga kula?
Ndio.
Aombi kitu hata kuhusu mtoto wenu?
Chakula ya mtoto akule hivi anaanza lilia njala, hakuna vile tutampatia.
Pole.
Sawa.
Jamani mpenzi mtazamaji wa KTV, shida zipo nyingi, shida zipo nyingi ambazo sidhani kama mimi na wewe tunaweza tukazimaliza. Bali kwa upendo wetu tunaweza tukapunguza hizi shida ambazo ziko hapa. Tazama mtoto ni mdogo sana. Mdogo kama unavyoona, na ambaye anamlea pia ni mdogo. Na inasemekana kuwa anaishi na dada yake, biashara matembele. Kwa mimi ninavyojua hapa nyumbani, vile ninavyojua biashara matembele hapa nyumbani, jamani, hata kumnunulia huyu mtoto nani unga wa uji sidhani kama inaweza ikawezekana. Zaidi ya hiyo unapata kidogo mnakula nyumbani basi inaisha hivyo. Hivi sasa tujiulize mpenzi mtazamaji, huyu mtoto amebaki ni mdogo hivi. Mdogo sana sana jinsi anavyobaki. Alafu mimi na wewe tuikae tu, ukae tu nyumbani kwako unakula starehe, mimi nikae nyumbani kwangu nikikula starehe, wakati familia hizi zinatuzunguka hapa ambapo unavyoona mpenzi mtazamaji. Jamani, tuwe na moyo safi, tuwe na moyo wa huruma, tuwe na moyo wa kiutu, tuwe na moyo wa kusaidia wengine ili kesho kesho yake tuangalie nini Mungu anapanga kwa ajili yetu. Tazama, anakuambia mtoto anaanza kulia sasa hivi kwa sababu hajakula, hajaweka kitu mdomoni. Kama mtoto apata hapa atakula saa ngapi?
Ni Kibenge TV.
Tunategemea nini mpenzi mtazamaji? Nikwambie tu mimi sina cha kuzungumza zaidi ya kukuomba, ya kuombea hao watoto ambao wanikaa. Mimi moyo unaniuma kwa sababu ni binadamu, ni kama ndugu zangu, ni kama wadogo zangu pia. Wanaweza kuwa hata familia yangu sijui, lakini naomba kwako mpenzi mtazamaji ambao unatutazama sasa hivi, jamani, uwe na moyo wa huruma. Uwe na moyo wa kusema unaweza kusaidia hawa watoto. Uwe na moyo wa kusema naweza nikachangia hata 10. Hawaombi vingi kwako mtazamaji, hata 10 unaweza kusaidia kwa ajili yao. Ni kitu kimoja cha lazima sana. Mwenyezi Mungu ataendelea kuzidishia kila siku na ataendelea kuzidisha pale ambapo ulitoka, ataendelea kuongeza vingine. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, umeshasikia ombi la mtoto. Tazama jinsi anavyolia hadi huruma mtoto analeta. Analeta huruma mpenzi mtazamaji.
Ni Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, nikwambie tu kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Nikukumbushe tu nia na dhumuni ya watoto kuja hapa leo. Walikuja kwako mpenzi mtazamaji ili wafikishe malalamiko yao kwako wewe ambao unawatazama kila siku, unakuwa unajitolea kwa kuwachangia 2 3, kwa kuwasaidia kwa jinsi ya kununulia vifaa ambavyo watapeleka shule. Nikwambie tu ni watoto ambao wanalelewa na Kibenge TV chini ya udhamini wa shirika la Efeve ambao ndio inaendeleza kuwalea hawa watoto, na kupitia wewe mpenzi mtazamaji ambao unatazama na support yako. Walikuja hapo kwa sababu ya kuomba.
Jamani, kama unaweza kuwa na chochote ambacho unaweza kuchangia kuhusu vitu vyao vya kusoma, maana wanaona mwaka imeenda kuanza. Watoto wengine mitaani wameshaanza kununuliwa vitu vya masomo, lakini hao kwa sababu hawana wazazi, hawana wa kuwasaidia, hawanunuliwi chochote, ndo wanajiuliza itakuwaje hao watoto ambao wanataka kusoma, wana ndoto mbalimbali, lakini wanakosa kile ambacho wanaweza kupeleka shule na wanakosa wa kuwasogeza kielimu. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, yale ambao umesikia kupitia watoto, endelea kuyafanyia kazi. Pia tunasubiri support yako. Pia ukitaka kutuma msaada kuhusiana na watoto, namba ambazo zinapita chini ya skrini yako mpenzi mtazamaji zitawafikia. Kibenge TV pia itafikishia Efeve, Efeve pia itafikishia hawa watoto ambao unawaona hapa. Nilikwambia wako wengi na wengine hawakupata nguvu ya kuja. Kuna wengine ni wagonjwa sasa hivi nyumbani, hawana hata nguvu za kutembea. Kuna wengine sasa hivi wanaendelea kwa kutafuta mbili tatu ili wenzao waishi. Nikukumbushe ni Amida Kabange siku ya leo, kipindi kilikuwa Sauti ya Wanyonge. Mimi na wewe tukutane tena katika vipindi vingine. Bye bye.
Ni Kibenge TV.